Kwa majina naitwa Lorivi Longidu, ni meneja wa EWURA kanda ya kaskazini. Kama mnavyojua, EWURA ni mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Na tunaposema masuala ya nishati, maanake kuna masuala ya mafuta ambayo ni mafuta kwa ajili ya magari ya kuendesha mitambo, lakini vile vile masuala mazima ya umeme pamoja na maji na usafi wa mazingira. Sisi ni wadhibiti kwenye hizo sekta ambazo tunazisimamia, na udhibiti wetu umejikita kwenye maeneo mawili makubwa ambayo ni ya kiufundi na yale ambayo tunasema ni ya kiuchumi au kibiashara. Kwa hiyo kwenye masuala ya kiuchumi kwenye hilo eneo tunaangalia sana huduma hizi zinatakiwa kupatikana kwa bei sahihi, kwa gharama ambayo mwananchi anaweza akaimudu, lakini kuhakikisha vile vile huduma hii inakuwa endelevu. Kwa hiyo huwa tunachakata bei za bidhaa hizi ambazo sisi tunadhibiti, ikiwemo utoaji wa bei za mafuta kila mwezi mara moja. Lengo ni kuhakikisha kwamba mwananchi anapata bei sahihi na lakini mtoa huduma vile vile anaweza kutoa huduma bila kutetereka na tukahamasisha sana katika uwekezaji. Na nyinyi wenyewe mnaweza mkawa washahidi, tunaona sasa huduma za mafuta zimeendelea kuimarika hapa nchini, ujenzi wa vituo vya mafuta ambavyo viko kwenye viwango bora kabisa tunaona vikiendelea kuongezeka. Hii maana yake ni sisi kama wadhibiti kwenye eneo hilo tumeweza kumlinda mwekezaji ili aweze kuwekeza. Lakini pamoja na kumlinda mwekezaji, tuna vile vile tumeweza kumlinda mwananchi. Hakikisha kwamba mwananchi anapata bei ambayo tunasema bei himilivu na ambayo inamfanya mwananchi aweze kulipa. Lakini kingine kwenye masuala ya kiufundi tunaangalia ubora wa hizi bidhaa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba bidhaa za mafuta nchi nzima zinauzwa kwa kuzingatia vile viwango ambavyo vimewekwa na shirika letu la viwango. Kwa hiyo tunatembea kufanya kaguzi za mara kwa mara kwenye vituo vya mafuta kuhakikisha bidhaa zile zinakuwa ni bora, lakini vile zinauzwa kwenye ile miundombinu ambayo ni salama. Niseme tu sisi kama wadhibiti kwenye eneo hilo tunajikita sana kuhakikisha kwamba hakuna majanga yoyote yanaweza kutokea kuleta athari kwenye mazingira, afya au usalama kwenye maeneo hayo. Na ndio maana tumekuwa tukiwa wakaguzi, tunakagua na tukikuta kituo hakikidhi viwango vile vya ubora ambavyo sisi tumeweka, hicho kituo huwa tunakifunga. Lakini kwa masuala mazima ya maji na usafi wa mazingira, ieleweke kwamba mamlaka za maji ni taasisi za serikali ambazo zilipewa majukumu hayo. Tutaelewa au tutakumbuka hapo awali, mara nyingi hizi mamlaka za maji zilikuwa ni kama idara za maji, lakini serikali iliamua kuzitengenezea mazingira ili ziwe mamlaka ya maji. Lengo kuu ni kufanya hizi mamlaka ziweze kujisimamia na kujiendeleza vizuri. Kwa hiyo tunaendelea kuona uimarikaji wa upatikanaji wa huduma za maji, lakini sisi kama wadhibiti tunazisimamia hizi mamlaka za maji kuhakikisha kwanza wanatoa huduma bora, bei wanawauzia wananchi bei sahihi, kwa wakati ambao tunasema ni sawa sawa, na tunaona sasa kwamba serikali imekuwa ikiendelea kufanya uwekezaji mkubwa kwenye maeneo mengi na kuzikabidhi hiyo miradi mamlaka za maji ili miradi ile basi iwe endelevu. Kwa sisi tunapofanya utaratibu wa kuwapangia labda bei za maji na nini, tunachokiangalia kikubwa sana kuhakikisha kwamba mamlaka za maji hizi zinakuwa endelevu, zinaweza kufanya biashara, zinaweza zikatoa huduma isiyokuwa na tereka, na wanaweza wakaweza kumiti zile gharama zao ambazo wanatakiwa kufanya, ikiwemo ulipaji wa umeme, ulipaji wa wafanyakazi na kufanya uwekezaji ule mdogo mdogo. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma ya maji inaendelea kuwa endelevu. Kwa hiyo tumejikita kwenye maeneo hayo na tuko hapa Nane Nane. Lengo letu kabisa kubwa ni kuhakikisha kwamba tunampa mwananchi habari, tunamuelimisha, anajua hii taasisi ya serikali ina jukumu gani. Lakini kingine ambacho sheria ya EWURA iliyoanzisha EWURA imetupa sisi hilo jukumu jingine ni utatuzi wa migogoro. Unapokuwa na changamoto kati ya mlaji na mtoa huduma, ambazo sisi hizi huduma tunadhibiti, basi sisi EWURA tumepewa jukumu hilo kwa sheria kusimamia. Mwananchi unapopata shida moja, labda umeletewa bili, unasema bili ya maji ni kubwa au ni bili bambikizi, umemtafuta mtoa huduma hakupi ushirikiano, basi fanya mawasiliano na sisi, njoo EWURA, ni moja ya jukumu letu, tutachukua hayo malalamiko yako na tutayafanyia kazi. Shirika letu la ugavi limekuletea labda bili ya umeme au umelipia maunganisho mapya ya umeme, unaonekana labda hawakupi huduma kwa wakati, basi unamtafuta mtoa huduma, anaposhindwa kukupa ushirikiano unamleta kwetu sisi, tutasimamia na tutahakikisha kwamba haki yako inatendeka. Lakini umepita kwenye vituo vya mafuta, umeuziwa mafuta hayana ubora, fanye mawasiliano na sisi, tutakwenda kwenye hicho kituo, tutachukua sampuli, tutaenda kuzipeleka maabara na tutapima, na tukikuta ni kweli haya mafuta hayajamiti vigezo, basi tutakachokifanya sisi ni kuhakikisha kwamba yule bwana anachukuliwa hatua za kwa mujibu wa sheria, lakini na wewe unapata fidia yako. Kwa hiyo tu niseme kwamba mwananchi unapopata changamoto yoyote kwenye maeneo haya ambayo sisi bidhaa hizi tunadhibiti, tuletee hayo malalamiko kwetu na sisi tutachukua hatua stahiki kuhakikisha wewe haki yako inatendeka. Kwa hiyo niwakaribishe sana wananchi kwenye maonyesho haya Nane Nane ambayo yameanza tarehe 1 mpaka tarehe 11 mwezi huu wa 8 hapa Themi Njiro. Piteni, muulize maswali, mjielimishe, ili mnapojua, mnapopata hii elimu, maana yake itakusaidia wewe kujilinda wewe au kusaidia hata kuwalinda na wanafamilia wengine kuhusiana na hizi bidhaa sisi tunazodhibiti.